Kumfahamu ni kwanza ni mzaliwa Afrika, kuzaliwa Ulaya. Alafu mzazi wake ni wote nawafahamu. Huyu Robert alikuwa yeye huyu ni mkabila, lakini mama wa marehemu alikuwa ni Mdigo. Na amekufa tangu 1900 nafikiri, sikumbuki kama si 50 kama na 7 ama na 6. Unalibuni watu waza watoto, ukamwambia mtoto umemzaa tarehe ngapi? Kwamba mwezi sijui ilikuwa Ramadhani ngapi, haijakuwa ni hesabu hiyo wala haijakuwa ni tarehe hiyo.
Mpenzi mtazamaji wetu, karibu sana katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Kiswahili na utamaduni. Na leo bado tupo katika jiji la Tanga ambapo tunaangazia historia ya mwandishi nguli sana wa Kiswahili, jina Shaaban Robert. Shaaban Robert amezaliwa tarehe 1 Januari mwaka 1909. Alizaliwa katika kijiji cha Vibambani, kata ya Machui, mjini Tanga. Jina lake linawakilisha taaluma ya Kiswahili katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Jina la Robert lilitokana na mwajiri wa babu yake ambaye alikuwa ni Muitaliano na alikuwa na jina la Roberto. Kutokana na kuivana sana na kushibana baina ya babu yake na mwajiri wake ambaye ni bosi wake, basi alimuita baba yake Shaaban Robert Roberto. Babu yake Shaaban Robert alipohamia Tanga na baadaye aliendelea kulitumia jina la Roberto kama alivyopewa na baba yake ambaye ni babu yake Shaaban Robert. Mwanzoni Shaaban Robert alikuwa akiliandika jina lake kama Shaban Roberts, lakini alivyokuwa mtu mzima alibadili na kuanza kuandika jina lake kama Shaaban Robert. Shaaban Robert alitumia maisha yake mengi kuandika fasihi ya Kiswahili kuanzia mashairi, riwaya, tamthilia na kila fani iliyohusu lugha ya Kiswahili na fasihi andishi kwa ujumla. Shaaban Robert kazi yake ya kwanza kabisa alitoa mwaka 1932 na alitoa katika gazeti la Mambo Leo ambapo aliandika barua kwa mhariri. Kazi hii aliipa jina ya Hirizi ya Shilingi 100. Kazi hii ilihusu kupinga ushirikina, lakini pia kazi hii inapatikana katika kitabu cha barua za Shaaban Robert katika tungo zake nyingi. Wataalamu wa lugha ya Kiswahili wanasema tangu kufariki kwake mwaka 1962 hapajatokea mtu mwingine yoyote aliyekitendea haki Kiswahili kama alivyofanya Shaaban Robert. Kipo kitabu cha 25 ambacho kimetolewa miaka ya hivi karibuni ambacho kina barua ambazo alikuwa akiandikiana na jamaa zake, lakini pia katika kitabu hicho kumeonekana uwezo wake mkubwa katika kuchagua maneno na ufasaha wa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Watu wengi walizani Shaaban Robert hakuwa mjuzi wa lugha ya Kiingereza, lakini katika barua zake zipo ambazo ameziandika kwa lugha ya Kiingereza, tena kwa Kiingereza cha ufasaha wa hali ya juu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimpatia tuzo ya fasihi iliyotukuka kutokana na mchango wake katika jamii ya Tanganyika na Tanzania baadaye. Lakini nguli huyu wa Kiswahili Shaaban Robert, wakati tuzo hizi zinatolewa, yeye alikuwa amekwisha fariki. Mpaka anafariki kwa maradhi ya moyo na upungufu wa damu, Shaaban Robert alifanikiwa kuandika vitabu 24, vyote kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Na mpaka sasa kazi zake zinazidi kukusanywa na Taasisi ya Uchunguzi na Kukuza Kiswahili TUKI ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivutiwa sana na umahiri wa Shaaban Robert, hasa katika ushairi wake uliotukuka.
Katika tuzo alizozipata Shaaban Robert ilikuwa ni pamoja na tuzo iliyotolewa na nchi ya Uingereza ambayo pia ilimpa uwezo wa kuwa raia wa nchini humo. Tuzo hiyo ilikuwa ina jina la Member of the British Empire. Katika maandishi yake, Shaaban Robert alilenga sana utu, nafasi ya mwanamke katika jamii, ukombozi wa bara la Afrika na kukuza lugha ya bara la Afrika na maendeleo. Baada ya kumaliza darasa la 11, Shaaban Robert aliajiriwa na serikali ya kikoloni kama karani. Kuanzia mwaka 1926 mpaka mwaka 1944 alikuwa afisa forodha katika bandari mbalimbali nchini Tanzania ikiwa ni pamoja na Pangani na Bagamoyo. Kuanzia mwaka 1944 mpaka mwaka 1946 alihamia mjini Morogoro katika ofisi ya mbuga za wanyama, na kuanzia mwaka 1946 mpaka mwaka 1952 alihamia Tanga katika ofisi ya mkuu wa mkoa, na alikuwa akifanya kazi katika idara ya mipango mpaka alipostaafu utumishi wa umma. Kutokana na umahiri wake wa kuandika, chama cha TANU kilimtumia katika shughuli zake katika uhamasishaji kwa kutumia kipaji chake cha ushairi. Mwaka 1963 Mwalimu Nyerere alirasimisha mtaa wa Burton, kubadilisha jina na kuwa mtaa wa Shaaban Robert, moja ya mitaa minne ya kuingia Ikulu ya jijini Dar es Salaam. Katika uhai wake, Shaaban Robert alikuwa ni mwanachama wa Kamati ya Kiswahili Afrika Mashariki, mwanachama wa Taasisi ya Fasihi ya Afrika Mashariki na pia Bodi ya Lugha ya Tanganyika. Katika uhai wake, Shaaban Robert alitunga hadithi nyingi, lakini alizofanikiwa kuandika ni vitabu 24 vya hadithi fupi, mashairi na insha. Baadhi ya kazi hizi zinatumika katika kufundishia katika madarasa mbalimbali ya shule za sekondari na vyuo vikuu ndani na nje ya nchi. Vingine vimetafsiriwa katika lugha ya Kiingereza, Kirusi, Kichina na Kijerumani. Shaaban Robert alifariki mwaka 1962 huku akiwa na umri wa miaka 53 na kuzikwa katika kijiji cha Machui, kitongoji cha Vibambani. Miongoni mwa kazi ambazo mwanafunzi wa Kiswahili au mdau wa Kiswahili ambazo atakuwa amewahi kuzisikia ni pamoja na kitabu cha Kusadikika, Wasifu wa Siti Binti Saad, Maisha Yangu na kadhalika. Licha ya kuwa maarufu nguli huyu, kaburi lake ni la kawaida kabisa. Huwezi kuamini kuwa aliyekuwemo ndani ni mtu mashuhuri na alikipigania na kukitetea Kiswahili kwa kiasi kikubwa. Ameachwa mahali hapa porini bila kujengwa wala kuangaliwa mazingira haya. Inasemekana, japo haina uhakika, kuwa familia yake au kizazi cha Shaaban Robert hakifaidiki na chochote kutokana na wageni kutembelea kaburi lake, kwani kaburi la Shaaban Robert watu wengi kutoka maeneo mbalimbali duniani wanatembelea na kuzuru eneo hili. Shaaban Robert katika uhai wake alikuwa na wake watatu katika vipindi tofauti: Amina Sharifa binti Hussein na Mwanambazi binti Hali. Shaaban Robert alitumia lugha ya Kiswahili bila kuegesha lugha yoyote au kuchanganya lugha yoyote ya kigeni, hasa hii ya Kiingereza, ambapo watu wengi hivi leo hutumia lugha ya Kiswahili huku wakichanganya na maneno ya Kiingereza kwa sababu kuwa lugha ya Kiswahili haina msamiati wa kutosha. Shaaban Robert katika uandishi wake hakuchanganya kabisa lugha ya Kiswahili na lugha nyingine za kigeni. Alikitetea na kukiendeleza Kiswahili. Jambo hili limemfanya kubaki kuwa mtu maarufu na mwenye heshima kubwa katika lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Orodha ya vitabu ambavyo ameviandika Shaaban Robert ni pamoja na Almasi za Afrika, Koja la Lugha, Insha na Mashairi, Kielezo cha Fasihi, Pambo la Lugha, Ashiki Kitabu Hiki, Mashairi ya Shaaban Robert, Sanaa ya Ushairi, Mwafrika Aimba, Masomo Yenye Adili, Mapenzi Bora, Tenzi za Marudi Mema, Utenzi wa Vita vya Uhuru, Almasi za Afrika na tafsiri ya Kiingereza, Maisha Yangu na Baada ya Miaka 50, Adili na Nduguze, Kusadikika, Kufikirika, Wasifu wa Siti Binti Saad, Utu Bora, Mkulima, Siku ya Watenzi Wote, Barua za Shaaban Robert, Kielezo cha Insha. Asante sana, natumai utakuwa umeelimika na kumfahamu nguli huyu wa Kiswahili Shaaban Robert. Endelea kufuatilia makala zetu kila siku hapa katika channel yetu. Usisahau kulike, kusubscribe na kuweka notification on. Asante sana, endelea kuburudika, lakini pia endelea kufahamu mambo kadha wa kadha ya Kiswahili na utamaduni. Asante sana, tutaonana. Kwa heri.
Kwa hiyo sasa ingizo kama taratibu, kufahamu kwangu mimi na kuelewa utaratibu wa marehemu, aliishi vizuri. Marehemu alikuwa mtunzi wa vitabu, marehemu alikuwa mbunifu wa mbinu za Kiswahili, alikuwa hachuji kutokana na nini. Wale wazungu walikuwa mpenda kwa mambo hayo, ndio wakawa picha yako kuona kwamba huyu hatutamsahau. Wakawa lazima ana shule Dar es Salaam, Shobani iko Shobani Kwao ni kijijini, sehemu moja hicho huko kwaitwa Vibambani.
Ndio. Iko mpaka leo.